Kwa sababu ya sisi.
Mwakilishi wa kike wa kaunti ya Busia, Catherine Omanyo, ametoa wito wa kuwezeshwa kiuchumi kwa vijana wasio na ajira ili kuepusha na vitendo vya uhuni na vya kisiasa na kuelekeza nguvu, ujasiri na azimio lao katika shughuli zenye tija. Akizungumza katika soko la Chang'ara kwenye hafla ya kuwezesha wananchi ambapo wanawake na vijana walipokea vifaa vya biashara kupitia hazina ya serikali kuu ya NGAAF ili kusaidia biashara zao, Omanyo alisema kwamba fursa halisi za kiuchumi ni muhimu katika kuvunja mzunguko wa vijana walio katika mazingira magumu kuajiriwa kufanya vurugu za kisiasa. Aliongeza kusema kwamba vijana wengi wanaotambuliwa kama wahuni wa kisiasa hawana ajira wala ujuzi na wamekuwa wakitafuta fursa bila mafanikio.
Vile nilikuwa nakuja hapa, kuna opponent atume wengine atuwe mama asiingie Changara. Kwa hivyo nikijaribu kuingia, mimi niwe na vijana wangu na wale pia wametumwa, vijana waanze kupigana. Hiyo ni mbaya. Wapelekwe TVET, wapelekwe NYS kama hawana papers, wafanye training ya kutosha, mtu atoke huko kama ako na kibali, amepata empowerment. We cannot run away from this problem. The problem is they are idle and they have no jobs. For them to come out and say, "I am very, very ready to die for you, mama. Anything before mtu akufikie, atanipiga mimi kwanza." Inamaanisha mtoto kama huyo akipelekwa training ya VIP protection, atakuwa mtu tayari maono yake amejitolea kuprotect a very important person, number one. Number two, anaweza protect our nation, our country.
Jamii ya Aulia.